Yetu ya kuingia robo fainali tuna uhakika, yani kama ni mtu anasema watu wa 12 mbele baba, robo fainali hii hapa naiona wazi kabisa mimi.
Lakini pia naomba nikukumbushe, kama umekutana mtoto na unahitaji kupata tiketi kwa ajili ya kuelekea VITK, VITK, upo au kiti yoyote ile, tafadhali unatakiwa mtoto wako tiketi hakuna sifa za watoto kulipa.
Sasa kishachapika TP Mazembe kuna nini? Ina maana hata TP Mazembe kule angeshinda, alafu na mimi huku nikashinda, TP Mazembe angekuwa na 6, mimi ningekuwa na 7. Kwa bado robo fainali kwangu mimi njia bado ilikuwa bado nyeupe. Kwa unaona jinsi gani kwamba robo fainali hii hapa, kama nilivyosema kwamba Azam Federation tayari nishaingia robo fainali kule tayari na ratiba ishapangwa.
Hivyo epusha mzozo na mtoto kupata
Nilikuwa namtamani mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi amemkopesha, amenigia toto lake wauza ukwaju, ili nalo toto la Mudi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kule kwenye Azam Federation nishaingia robo fainali na huku kwenye shirikisho uhakika, uwezo, sababu.
Tangazo, tangazo, tangazo.
Eh bwana, leo naingia robo fainali mimi nikishamchapa biashara shaisha mimi.
Kama bado haujapata tiketi na pengine haufahamu wapi ulipo, basi tiketi zinapatikana Mwaliko kwa jina Samahani katika kama TCC Club, Club.
Hao wengine nakuja hata nikichukua pointi moja moja bado nakuwa na ngapi? Na 6. Yaani nikatoa yule Mwarabu akija hapa nikatoa hata naye sare na 7. Yule TP Mazembe aking'ang'ana kule nikitoa sare nina 9. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba yule akishachapika sare kwangu mimi njia nyeupe mimi robo fainali hii hapa. Kwa hiyo naangalia huko atakayenipanga naye nani kwenye nusu fainali huko.
Tupo hapa kwa tiketi zinapatikana.
Hata Real Madrid aje, Manchester alopigwa 7 aje, hata kija nani aje, yani Liverpool aje, yeyote atakayenipanga naye mimi.
Kama bado haujapata tiketi yako, Liverpool aje. Tiketi yako ya kushuhudia mchezo wa leo wa kimataifa.
Kwa hiyo ni habari njema kwangu mimi. Wacha achapike tu huko.
Tiketi zinapatikana Mwaliko, kwa jina zamani palikuwa panajulikana kama TCC Club.
Kwangu mimi ndio inakuwa na mfuko kupita. Hata ningeshinda bado mimi kwangu mimi bado kuna neema, kwa sababu najua nikipiga mchezo wapo bado na michezo miwili. Kwa hiyo ina maana hata angeshinda kule angekuwa na 6, mimi nikishinda hapa nakuwa na 7. Nikija hapa nikishinda yule Mwarabu, hata akija hapa Mwarabu mwenyewe atoki na shinda na mechi hiyo.
Upo zote za kimataifa.
Bado tena mechi ya TP Mazembe, najua TP Mazembe naenda namgaragaza pale pale nyumbani kwake. Kwa TP Mazembe ile ndio ipiga tako hapa, nimempa kibajaji hapa.
Lakini pia nipende kukumbusha, kama umekuja na mtoto na unahitaji kupata tiketi kwa ajili ya kuelekea VITK,
Nenda nashinda mapema tu mimi. Kwa hiyo ni habari njema kama TP Mazembe kachapika. Very good, very good. Safi sana.
Sawa, Utopolo.
Alafu nagonga na kifua kabisa kama chimpanzee.
Utopolo, hatujaonana tangia mmetoa msimamo wenu kuhusiana na Faisal Salum.
yoyote ile, basi hakikisha unamkatia mtoto wako tiketi.
Mmetoa ruhusa ya mazungumzo kwa pande zote mbili, kama wao wakihitaji mazungumzo na nyie mko tayari, lakini ikitokea pia kuna timu inamhitaji mko tayari kumruhusu kwa mazungumzo.
Hakuna sifa za watoto kulipa. Mzozo.
Fei ameonekana akiwa ameenda kuhiji Saudi Arabia, watani wanasema ameenda kuwashtakia kule, inaweza kuwa sawa.
Unajua siku zote bwana, hata kuku akikosa kula jalala hili lazima ataenda kutafuta jalala lingine. Mimi najua kule kaenda kazurura. Yaani yule wavu wake atazurura we, lakini mwisho wa siku atarudi hapa hapa. Yule mkataba wenyewe sasa, mara ya kwanza wamekwenda TFF wakamjibu kwamba wewe bado ni mtumishi wa Yanga, ina maana bado mna mkataba wa Yanga, tena bado ilikuwa kipindi bado mwaka mmoja na ushee, wewe rudi Yanga. Hakuridhika, karudi kwake, kaenda kumtafuta wakili mwingine. Wamekuja TFF wakauangalia mkataba ule wa mwaka 1000, yani kwenye sheria sasa ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nyui inasema mchezaji kama upo bado ndani ya mkataba, wewe bado ni mtumishi wa klabu ile. Sasa sheria inasema kwamba kama kuna mtu anakuhitaji, sio wewe mchezaji uende kwenye klabu, huyo anayekutaka huyo aende kwenye uongozi, aende akaongea. Na tena na viongozi wenyewe wako wazi kabisa, wanaongea wanasema, hey, Toto anayekutaka mwambie aje tukae nyumba moja. Huko kwenye viwambaza huko mnakozunguka huko mnajisumbua bure, kwa sababu hata ukienda kukimuuliza Fei Toto ulikubali kusaini Yanga? Ndio. Ulilazimishwa? Hapana. Ulishikiwa bunduki? Hapana. Sasa shida iko wapi? Rudi kaendelea kuitumikia klabu, bado anazunguka zunguka kwenye viwambaza. Na hawa watoto wa Mudi waharibifu. Mimi ningemwambia bwana mdogo aachane na watoto wa Mudi, arudi amalize bado mwaka mmoja, mwaka mmoja sio mrefu. Angalia unaiona je? Unaiona je? Ina saini ya wachezaji, saini ya wachezaji hapa, saini ya Bangala hii hapa, saini ya Fei Toto hii hapa. Sasa Fei Toto unazunguka zunguka nini? Na huyo mama mwenyewe, huyo mama naye sikapewa moza zile moza za Mohamed kanywa kalewa sijui. Mama usiingilie maswa tena. Mama mwenyewe inavyoonekana anapokwenda kuongea kwenye vyombo vya habari, inaonekana hata sheria yenyewe inaonekana imepita kushoto. Ilitakiwa kwanza kabla yule mama, itakuwa kabla hajaenda kuzungumza na waandishi wa habari, achukue mkataba wa Fei Toto, alafu akishausoma ule mkataba wa Fei Toto na achukue waandishi wa habari tuanze kuongea. Anasema alikuwa anapata tabu, ulikuwepo? Jamani, watu wanasosomola wanakwambia alikuwa anapata tabu. Fei Toto, unajua nini? Fei Toto jamani, yeye anadai kwamba mshahara mdogo. Alinganisha wakati anakuja Yanga na hadhi ya sasa hivi. Sisi ndio tumemweka Fei Toto amekuwa juu, na hiyo yote amekutana kwanza na kocha bora, amekutana na wachezaji maprofessional, na ndio maana Fei Toto ameonekana. Hawaulize wengine waliokuwepo Yanga, wametoka Yanga wameenda kule. Kuachilia mbali, ukiwa kwenye klabu kubwa na wewe mwenyewe lazima uonekane mkubwa, ukiwa kwenye klabu ndogo lazima uonekane wewe mwenyewe mdogo. Kwa hiyo haya yasimleweshe akaanza kulumbalumba mara vibarazani.
Mara vichochoroni, mara kwenye korido. Welcome kwenye klabu ya Yanga, njoo mzungumze na Yanga. Kama mna uwezo vunjeni mkataba, na hii yote hawana hela, kwa sababu wakienda kwenye ule mkataba, wakiangalia Feitoto na mkataba wa mwaka 1978 bara 38 kifungo nywi inasema hukulazimika kushikishwa wala ile penseli, hukushikishwa mkono kusaini katika ule mkataba. Ya nini sasa leo waze kulalamika kama pesa ndogo? Wahenga anasema subiri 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 mkataba uishe. Baada ya hapo ukishaisha hapo sasa unaweza ukaambia viongozi wa Yanga, niongezeni mkataba mwingine kwa pesa mnaoitaka, nikiwa nimemaliza mkataba, aidha niondoke. Lakini haya mambo ya kuzunguka ya kwenda kwenye viwambaza, hapo Feitoto baba utakesha. Yaani mimi nakwambia ngoma anaopiga Feitoto ni sasa ukawamba ngoma ile ya kitimoto kaipiga inafunguka pam, na mziki wenyewe unapia mbali hapo. Feitoto wewe acha kuzurura. Welcome, wazungu wanakwambia achana na hawa watoto wa Simbilisi jamani, wanampoteza Feitoto jamani. Welcome, njoo malizie mkataba wako, mwaka moja sio mrefu tena tena, sio mwaka moja. Ikifika ikibakia kama miezi 6, sheria ya mkataba inasema kwamba ikifikisha miezi 6 ina maana una uhuru sasa wa kuongea na klabu yoyote, unaona, huku unanong'ona na huku unanong'ona. Lakini mwaka mmoja nusu wa msimu huwezi kuondoka. Tunaonaga kuna wachezaji wengine hapa wanasajiliwa nusu msimu. Sasa we bado nusu msimu unasema kwamba unavunja mkataba. Haya, anayevunja mkataba mwambie aje akae meza moja aongee na sisi, na sio kwenda kuzungumza kwenye viwambaza. Yani huko kwenye viwambaza huko watakesha, watasugua kila kienda TFF watu wanarudishwa jibu lile lile. Feitoto bado ni una mkataba, bado ni mtumishi wa Yanga. Wataenda watazurura, yani watakuwa na zurura kama dadalo kwa sabilia. Lakini Feitoto hatukuachi, ukimaliza mkataba sisi wenyewe wa Yanga tutakusanyika, tutakuombea dua, tutakwambia yes, nenda katumikia klabu huko unakokupenda, tena tutakupa mpaka baraka. Lakini vinginevyo kwa huu hii ya chakubanga kukaa kwenye viwambaza, hiyo sasa na kurusha mawe kwenye kiza.
Utapoteza kipaji chako.
Rudi nyumbani Feitoto. Hao watu wengine wanakudanganya danganya tu. Welcome njoo Yanga. Huko kwingine unazurura zurura tu. Na sisi tunasema alompa milioni 11 tunamtaka Feitoto atamke yeye mwenyewe, alompa ile milioni 11 aipeleke Yanga. Ajitokeze mwenyewe aje kwamba alonigia milioni 11 nizilete. Ni huyu hapa. Na sisi huyu ndo tutakaa naye meza moja na sio Feitoto. Mama, achana na mtoto huyo. Na mimi namwambia mama wa Feitoto, bado wewe una mama, nakwambia we mama Feitoto. Mama, kaa nyumbani kama upo Magomeni, Zanzibar, endelea kupika. Feitoto bado ni mtumishi wa Yanga. Huko unakokwenda kulopoka kwenye media utapasuka mdomo. Feitoto bado ana mkataba, tena mkataba wenyewe unasema kifungo nywi. Je, kifungo nywi unatoka? Mama anakuonyesha Feitoto saini yake hii hapa. Sasa mama nini sasa? Nini? Saini ya Feitoto hii hapa. Sasa we mama nini? Hii hapa Bangala hii hapa. Feitoto hii hapa. Baridi hii hapa. Mzee wa auto huyu hapa. Nani yule ufunguo huyu hapa.